Wasiwasi kabisa na kikosi kilichopo.
Ndio.
Ni maski kabisa Afrika hapa nakufa tu Mamelodi.
Nani anatoa assist upande wako? Mtabiri. Assist ya goli.
Assist ya goli pale nikimwona Nzengeli pale sina wasiwasi.
Leo Mamelodi lazima afe. Blaza, Mamelodi anakufa mapema dakika ya 5 goli.
Sawa, mpe maiki mwenyekiti wa kitongoji mwenye.
Mwana Simba huyu hapa.
Haya.
Aongee na yeye. Mtani kwanza, mtani.
Mimi nachosema ni hivi, msiba hubagui.
Haya.
Kama jirani yako ana msiba ukamcheka, kifo ni kile kile, tofauti matanga. Yanga ametucheka jana, ila leo anakufa.
Tunaanza na Msonda. Tunaanza na Msonda pale, ila katikati tunaweka Aziz Ki, atakuwa pale Nzengeli kwa pembeni yake, huko atakuwa yao yao, Pacome pembeni, Kuasi. Ah, jamani ni hatari leo.
Lazima simu
Kama kawaida simu zinaita.
leo zinaita.
Okay. Kwa sababu Yanga sisi hatuna wasiwasi, ni timu ya kwanza Tanzania kuwafunga Waarabu original kwa goli 4-0 hapa hapa kwa Mkapa.
Tuna kikosi kizuri. Tuna kikosi kizuri.
Kwa nini tumeshindwa Mamelodi Sundowns? Masandawana. Pila Gamondi leo ni kama wali, kama chips tu.
Sawa sawa.
Hatuna wasiwasi. Nne zinawahusu. Uhakika naitwa Marase Kija Masanja au Mwanaseba moja.
Ndio.
Yanga mbele moja.
Lazima ziite.
Ni mshabiki wa timu gani? Yanga. Nani unamuelewa? Unamkubali nani kwa wachezaji wa Yanga? Unamfahamu nani? Pacome Zouzoua. Leo tunashinda mangapi? 4. Tabora. Kama alivyotangulia kusema mwenyekiti wangu wa chama kwamba leo Mamelodi ni daraja letu. Golini kama kawaida Diarra. Namba 2 ya Kwasi sina uhakika ila naamini atacheza Dickson Job. Nambari 3 Lumalisa. Nambari 4 Baka. 5 Bakari Nondo Mwamnyeto. Nambari 6 Khalid Aucho Dokta. Nambari 7 Max Nzengeli. 8 mzee wa simu Mudathir Yahya. 9 Msonda anaanza pale. 10 Aziz Ki. 11 Pacome.
Mimi nachoamini cha ya mechi ya leo ni ngumu. Yeye anavyojua mimi ni mtani wa jadi, mimi mwana mshabiki wa Simba. Mimi ninavyojua leo Yanga acheze mpira kabisa, ajitume, aseme kwamba labda kama ile mechi aliyoipiga magoli 4 Belouizdad. Haya ni masandawana, ni timu ambayo inatisha Afrika nzima. Wajipanga, sija akafikiri kwamba Simba ilivyofunga goli moja, kwa kwamba labda Simba ni timu ambayo labda ni ya ovyo ovyo. Angalia, sija akapiga magoli akaaibisha, bora hata Simba kwamba goli moja. Sija akapiga magoli hata 6-0, ikawa sasa ndio kifo kibaya kabisa. Mimi ni mwana Simba lakini
Okay, sawa. Wewe wa Simba jana mlikuwa mnasema mnashinda goli 3 mpaka 4.
ndio.
Kilichowakwaza kutokushinda ni nini?
Pale kilichotufanya kwamba sisi tushinde nafasi, kupoteza nafasi nyingi sana. Kwa sababu pale wachezaji wetu ulisema kwamba umakini ulikuwa haupo. Kwa sababu nafasi walizopata nafasi nyingi, wapiga mashot target 7-1 ambao wenyewe walilenga lango. Lakini sisi tumepiga shot target 7. Lakini umakini wa kufunga goli ikawa ndo hafifu sana. Lakini mimi ninachoamini kwamba Yanga leo acheze mpira kabisa, si kwamba afikiri kwamba labda eti upende kucheza ovyo ovyo. Acheze mpira ili ashinde, ila kama sisi hatucheke kwa sababu sisi Simba ni timu kubwa. Timu zote hapa Tanzania zote ni timu kubwa. Lakini sasa tusishakiane kwamba eti wewe umefungwa, kwamba eti namna gani, kwaona yeye si bado muda. Inaweza kuwa labda yeye ndio sisi tukacheka zaidi yake.
Asante, asante, asante.
Sisi unajua mnyama niseme tu kweli, mnyama sio mnyama ule wa kipindi kile. Mnyama wa sasa hivi sio yule mnyama. Kwa sisi yani Afrika tuna asilimia kubwa ya kushinda. Kwanza tunaocheza nao mifumo yao inatufanana japo sio kufanana na sisi. Sisi tuko juu. Kwa mimi sisi hatuna hata mashaka.
Sawa.
Na mimi nilijua jana kwamba lazima mnyama alazwe kwa sababu hali anacheza na kwa muda, kwa wakati.
Mchezaji gani anakukosha sasa ambaye leo unaamini kwamba anatupa pointi 3?
Yaani mimi asilimia kubwa Mudathir Yahya Abbas akiwepo yule bwana pamoja na Baka, wale watu wawili hawa, tuache wengine majeruhi japo hatujapata taarifa rasmi, lakini wakina Pacome, wakina nani, lakini hao watu wawili wakina Baka na Mudathir Yahya na asilimia kubwa sana lazima tupige simu leo.
Ndasili ya haya. Ndasili ya haya basi.
Goli ngapi?
Goli mbili.
Mbili tu.
Goli 2.
Mbili zinatosha.
Goli mbili anakufa mtu hapo. Hapo Masandawana tunawachinja.
Kipindi cha kwanza tutakuwa tumeshamaliza kazi. Kuna Pacome, kuna Mudathir Yahya, kuna Yao Kouassi Attohoula.
Unawaambiaje wana Msimbazi waliopoteza mechi jana?
Na Msimbazi wenyewe nani kivyao, sababu kila mmoja atakiwa kila mmoja afe kivyake. Kwa sababu wao aliwaponza msemaji wao. Sababu maneno huwa akisema maneno mengi baadaye yanamponza, kama alivyosema si kipindi cha tarehe 5 alivyosema tukampiga 5. Sasa hapa sababu tulikuwa tunaelekea kwa tarehe 1, ile tulikuwa tumegusia kule, ndio maana akapigwa 1. Kwa sababu akisema tu mengi yanamkuta.
Sawa sawa.
Simu zinaita.